Mambo, habari yako?
Poa poa, salama kabisa.
Unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Jeremiah, ila kwa majina maarufu ambao watu wananifahamu ni Germy B Manono. Naishi hapa Texas, Dallas, ndio kwenye nipo yani.
Oh, Germy Manono. Eh bana, mimi nimesha kuona kwenye industry mara nyingi sana kwenye industry ya gospel. Na hapa napenda nikuulize kuhusu gospel tu. Sina maswali mengine kabisa. Hivyo nitakuomba sana nitakapokuuliza maswali yangu nijibie, kwa sababu watazamaji wa AK Mzalendo TV wanatamani kusikia mengi kutoka kwako. Germy Manono, napenda kujua siku Jeremia alijitambua ya kwamba mimi ni mwimbaji na uimbaji wangu lazima nimwimbie Mungu, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa wapi?
Yeah, mimi kwanza Germy Manono nimekulia kambini, nimezaliwa pale Kongo Uvira, ila nimeondoka Uvira nikiwa na miaka midogo sana, nikaenda kambini, kambi Malawi. Sasa pale kambini Malawi nimekulia pale mambo ya makanisa makanisa, yani nimekulia kanisani tuseme. Mimi kijana wa kanisani. So nilikuwa napenda kazi ya kuimba toka zamani, kazi ya kuimba toka zamani. Ila kipaji ambacho kwanza Mungu alikuwa amenipa kwa wakati huo ilikuwa ni drum, nilikuwa napiga drum sana. Yaani kwenye kuimbaji pale nilikuwa nikijifeel kwamba kwenye drum pale niko vizuri. Kisikia muziki nikiona watu wengine wanapiga drum, wanapiga vyombo kama magita, mapiano nini, nasikia kama kule ni sehemu yangu kule. Lakini ile kitu kama ile juhudi ama ile karama ya uimbaji nilikuwa najisikia kwamba ninao, lakini haijafunguka bado, sijajisikia yani kama nianze. So basi nikaendelea hivyo, nimeingia Malawi 2005 ndio nimeingiaga Malawi. So pale nilikuja kutoka 2015. So na hiyo miaka yote pale nilikuwa tu mambo ya kanisa nini na nini, mambo kama hayo. Sasa kipindi nilikuja anza kujitambua kwamba nataka anza kuimba ni kipindi kuna kwaya ambayo nilikuwa naimba ndani hapo hapo Malawi, inaitwa kwaya ya Revival, yani Reveil. Hiyo kwaya Reveil ndo imenikomaza. Nilikuwa nikifanya kazi zangu za drum na nini na nini, lakini kuna kipindi walitoka ndio watoe album sasa ya nyimbo zao. Sasa kwa ile mazoezi kufanya mazoezi, kuna nyimbo fulani tulikuwa tunaimba, ilikuwa vipande vya kuimbisha imbisha kama vile kugongea, tumia tumia. Sasa walikuwa wamepatia baadhi ya watu kutumia tumia. Sasa na mimi bado kale kitu sasa kanaanza kukuja ndani mwangu na mimi kwamba nijiingize kwenye ile nafasi ya kugongea. Basi nikawaomba nikamwambia acha na mimi nijaribu. Waliposikia najaribu ile, wakasikia kama kitu tofauti kutoka kwangu. Wakasikia kwamba kwenye niko kabisa, yani nikiendelea nitafika mbali zaidi. Basi wakanipa hiyo nafasi kwamba niimbishe na mimi nigongee. Na nilipoenda gongea studio kweli mambo yanaenda vizuri, na mimi nikaanza kupenda ile kuimba kwa sababu nikaanza kujiangalia kwenye TV naona jinsi nilivyogongea, kumbe ndio hivi. Na kwa naona watu wanagongea gongea, kumbe na mimi naweza nikaimbe. So ndio nilipofika hapa Marekani 2015 ndio nikaendelesha sasa ile kipaji, kwa sababu nilikuwa imeshaanza kuamka ndani mwangu. Yaani mpaka sasa hivi naimba kwa sababu nilikuwa nimeanza kipindi hicho na mpaka sasa hivi kile kipindi ile kipaji kishachemuka ndani mwangu. Ndio nikasema basi ni kama vile ni calling fulani ambayo Mungu aliweka ndani mwangu kumtumikia. Unaona, kipindi kwa Afrika nilikuwa sikia habari, oh, unajua nchi za Ulaya ziko hivi ziko hivi, nusu ya mbinguni, nusu ya mbinguni. Na mimi nikaanza fikiri labda nikifika hapa nitachange, nitaona mazingira gisi watu wanavyozungumza ndio vile gisi yalivyo. Lakini fika hapa Marekani kaona mambo yako tofauti sana, ni kama vile vile Afrika tu, useme tu majukumu hapa na hapa, ubizi mingi sana, nani makazi, watu tunatembelea mabarabara, ndio tofauti. Lakini kwa njia ya maisha na nini na nini gisi walikuwa wanazungumza kule, hakuna kabisa utofauti wowote ule. Basi nikasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Unaona, hakuna, sio njaa, sio kifo, sio chochote kutishika na nchi au nini. Nitabaki kwa ule msimamo wangu, nitabaki nafanyia Mungu kazi, na ni kazi ya uimbaji. Sasa ile kazi ya drum naanza kufanya kama ni one, like once in a while, lakini mara nyingi sana naimba, ndio yani na focus, kwa sababu kupitia kuimba tena Mungu akanineemisha, nikaanza kuongoza watu, nikaanza kuongoza masauti hivi, naanza fundisha masauti watu, nikaonyesha kwa vocalist. Yani hayo yote, hizo zote ni step na ni process ambazo nimezipitia, ni kama level moja kwa nyingine ambayo Mungu amenipitisha. Ndo kifupi cha maisha yangu hayo.
Vizuri sana.
Ya, vizuri sana. Mimi nimependa jinsi umeongea na nadhani watazamaji wanaelewa kile unachokiongea. So tungependa kujua mara ya kwanza kwenda studio, changamoto ulizozipata, kwa sababu tunajua kwenye studio na unavyoimba live kunyumba au practice na kwenda studio ni nyingine tena system ya wewe kuimba. Mara producer kwambia panda, shuka, nenda na biti. Changamoto ulizozipata mara ya kwanza Germy Manono kwenda studio zilikuwa ni zipi?
Yeah, mimi kabisa studio ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu unajua sisi tunavyoona watu wanaimba pale, unasikia sauti nyororo nini na nini, sauti na live. Unasikia tu unaenda tu imba kama vile kanisani tu unaimba unaimba, basi wakimaliza na kutolea nyimbo yako anakupa. Ila kumbe studio ni kazi tena kubwa kuliko live. Live unaweza ukaimbe hautarudia vile vyenyewe umeimba. Kama unatumia sasa vile tuseme beat, kama wakiwa wanakupigia live kuna mapambio unakuwa unarudia rudia. Lakini kazi ili kwamba upate kile kitu ambacho unakihitaji sasa, ama ile sound ambayo unahitaji inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu unaweza kaimbe hivi sauti haikuenda vizuri, labda imekwama, producer anakuambia hapana, rudilia. Sasa ukiwa mtu ambaye una patience utachukia na hiyo kazi utaipenda tena, yaani utachukia kabisa. Lakini kwa mtu ambaye una uvumilivu na unajua ni nini unachokihitaji, utapambana zaidi, hata kama unakosea utazidi kuendelea, utasema let me try again, let me try again, kwa sababu tunaamini kwamba kufeli ndio kuna mafanikio. Ukifeli una try again, una fail, una try again mpaka pale one, ya mwisho wa siku tu utafikia lile jambo ambalo ulikuwa unalitaka zaidi na utafurahi mwenyewe, utaona give up. So ndio changamoto ambazo tunazipitia. Unakuta kitu ambacho ulikuwa umeenda tayari kuimba hivi ama wimbo wako umeshauandika hivi, lakini ukifika studio unapata idea za watu wengine wakwambia hapana, badilisha hiki, badilisha hiki, badilisha hiki, ingiza hii. Unakuta sio kwa ubaya. Wewe unaweza kuwa unajifeel kwamba wananiharibia wimbo, lakini ukifuata tu kezo, unafuata yale mashauri ya watu, kiukweli unakuja kuproduce kitu kizuri na unaona kabisa kinakuletea faida, unafurahi. Yeah.
Okay, poa. Sasa ninaamini uko na marafiki wasiokwenda kanisani, marafiki wasiopenda kabisa kuimba gospel. Challenge unaoipata kwa hao marafiki zako, kuna wewe kama wewe, challenge unazipata kwa hao marafiki zako wasiopenda kwenda kanisani, challenge gani? Au
Yeah, challenge ziko nyingi sana. Unajua sisi watu ambao tunafanya kazi ya gospel ni kama tunatofautiana sana na watu wengine ambao wanafanya hizi masecular na nini. Wale wa secular wanaenda jinsi wanavyotaka, ila sisi kuna sheria ambazo zinatuongoza na kuna kanuni ambazo zinatuongoza ambazo kama vile principles ambazo lazima tufuate ili kwamba tuwatie wengine kwenye ile kazi zetu na tuwaonyeshe watu njia nzuri ya kumfuata Yesu. Ni kwamba unaweza kuwa na marafiki, sio kwa sababu gospel ndio uchukie watu wote, hapana. Tumeambiwa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkatangaze Injili, muwafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ndio Yesu, ndio kazi kubwa Yesu alituachia. Tuende tuwavute wengine tuwalete. Sasa kama tukisha understand hicho kitu kwamba tunaenda kuvuta wale wengine wasiomjua Yesu wamjue na wabadilishe mienendo yao, wawe na mienendo sahihi, ni kwamba utafanya kile ambacho iko sahihi. Utojali watu watasema, mwisho wa siku watu watazidi kusema, uwe mzuri uwe mbaya, chochote utakachokifanya watu watasema tu, watatafuta tu kitu fulani wakuzungumzie, lakini wewe unajua unasimamia wapi. Hutoacha kufanya kitu ambacho kiko positive. Utaendelea kuleta big impact kwenye jamii na utaendelea kufuata zile nyayo zako nzuri ambazo umefunzwa kwenye dini na uwavutie wale wengine, kwa sababu mwisho wa siku hii nchi ambayo tunaishi ni nchi ambayo ni ya sheria. Ukifanya kitu ambacho hakiko vizuri utaingia kule, utapigwa marekodi. Unajua kitu kinaitwa security, ni namba ambayo wanakupa, unakuwa wanaweka driver license. Ukikuwa na makosa mengi wanakufungia usi ukaendeshe gari, na wakati hapa Marekani miguu yetu ni gari, unaona, na yenyewe hiyo social security yetu ndio kazi. Sasa utapataje kazi? Utaendeshaje gari? Unakuta mambo yote, maisha yako yote yanafeli. Sasa inabidi sasa vijana tuenende vizuri, tuende na mwenendo mzuri. Ukiangalia kweli mtu ambaye anamwamini Mungu na anaenda kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye nchi haiwezi kumtisha chochote, na maisha yake kweli Mungu anakuwa anayanyoosha, anaenda vizuri. Unaweza ukajiuliza, mbona mimi niko hivi? Mbona kama vile kuna mambo kwenye maisha yangu hayaendi? Lakini trust me, maisha yako ambayo unayaishi, kuna watu wanatamani wawe vile, nasema mbona yule kijana anakuwa very good, kila kitu anachokifanya kinaenda, mbona maisha yake tu kila Meremeta, mbona na mimi nataka niwe kama yeye. Kuna watu wanatamani hivyo. Sasa kwa hiyo ukishaelewa vile na ukiwa kweli Mungu ashakubariki na hiyo nafasi, ameshakuweka kwenye hiyo position, kumbe wewe endelea na Mungu na uwavutie wa vijana wengine, waambie tu siri, waambie kwamba mimi siri yangu sio kwamba ni mtu wa ajabu sana ama nina ujuzi mwingi ama nina vitu vingi kuliko watu wengine. Ni tu kuwa karibu na Mungu, ni tu kuenenda vizuri, kuishi vizuri tena na watu, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda, tunapotea kwenye dunia hii. Kiishi vizuri na watu, unakuwa unajijengea histori njema kwa watu, kwa sababu ukitoka watu watakuzungumzia kwa mazuri na watu watakuombea dua nzuri, na dua ambayo watu wanakuombea dua nzuri Mungu naye anaisikia, kwa sababu hapa angani ambapo chini ya jua tunaishi tu, kuna anga tatu. Kuna anga ya kwanza ambayo Mungu anakaa, kuna anga ya pili ndio mapepo yanakaa, na kuna hii ambayo sisi tunakaa sasa. Ili kwamba maombi yako yapenye kule yamfikie Mungu, which means lazima yapasue kwanza kwenye ile mapepo ili kwamba yafike kule, ili Mungu ayasikie. Na kuna kipindi binadamu hatuko perfect, unaweza kuwa uko na matatizo, uko na vitu vingi, lakini watu nao kupitia maombi ya watu na dua za watu njema, Mungu nao anakuwa anazisikia na angalia kisi ule mtu kweli watu wanavyomchukulia, wanamchukulia na adabu, wanamchukulia na heshima, mtu muhimu kwenye jamii, Mungu nao anakuwa anakubariki kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho ninasema ndio changamoto, yani changamoto ambazo zipo, unaweza kukuta unaona mshauri kijana hivi, bwana ndugu yangu, tuishi maisha haya, tuishi hivi na hivi kwa ule wakati, kwa sababu ya angana anatamani kuenjoy, angana anatamani kwenda kwenye zile njia zake, hatuna kwamba wewe mshamba, wewe hujui lolote, tunaishi mjini, tunafika Marekani hapa, kila kitu tunacho, kwa nini tuende hivyo? Tuenjoy kwanza maisha. Lakini sio hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa wakati huu vijana wengi ndio wanaweza kupoteza maisha yao. Hujui kesho yako ikoje, hujui utafikia wapi. Lakini ukienda vizuri, trust me, na uoga wa kufa na utakuwa na ile imani kwamba baada mimi kuondoka kwenye dunia hii nina ingine sehemu ambapo nimeandaliwa, sehemu pazuri ambapo nitaishi forever na nitakuwa na furaha na amani huko.
Okay.
Yeah.
Hivi ni sababu gani vijana wanaoimba gospel aina ya kucheza imebadilika? Imeshakuwa kukata mauno. Nyimbo ni ya kumtukuza Mungu, lakini hiyo nyimbo inawezekana hiyo nyimbo haimruhusu hata kukata kiuno, lakini utakuta kwenye video wenye masketi mafupi hao ni waimba gospel, wenye yale ma t-shirt zao ya kwamba wanashushia mu wanawake na wanacheza hiyo hiyo muziki yao ya gospel na hiyo kukata mauno. Hivi ni kitu gani kimewafanya muchange kule mlipokuwa, ile aina ya kumsifu Mungu kwa utaratibu mpaka kufika kwa kukata mauno?
Ya, swali nzuri sana, swali nzuri sana. Hicho kitu nakiona, hicho kitu kabisa kipo, ni kwamba teknolojia iko nabadilika, kwa sababu haya maisha ambayo tunaishi, mitandao ndio yamesha kutuanza kama vile kuinfluence watu wengi wana gospel. Ni kwamba vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao, tunaviona kwenye hizi ma platform na vingine, ndio vitu na sisi tunataka tuige, kwa sababu vinavutia watu sana. Ukiangalia muziki wa secular, watu ndio unavutia, yani unateka percentage kubwa ya watu. Sasa sisi wana gospel tusha sahau lengo letu ni nini? Ni kuihubiri habari njema na kuwaleta watu wengine wamfuate Yesu na wabadili matendo yao mabaya, wawe vizuri, wawe salama, mwende muongozani. Kwa sababu wewe ukishajiita kwamba mimi ni mwana gospel, ujue wewe unakuwa leader. Leader sio boss. Boss ndio anakuwa na command. Ewa, mimi nataka hiki na kiwe hivyo. Lakini leader ni mtu ambaye anasaidiana na watu, anawaonyesha na anasikia, anajifunza vitu kwa watu na wao wanajifunza vitu kwake, mnaelekezana. Unaona? Kwa hiyo na tena leader ni mtu ambaye anasikiliza watu, ni mtu ambaye anasikiliza maoni ya watu. Sio tu kuendaenda tu kwa sababu akili zako zinakwambia kweli niko sawa na unaenda. Maoni ya watu na mashauri. Na wengi ama wana wengi hawapendi kushauriwa. Angalia vitu kwenye mitandao, kwa sababu tunaona wasanii wa kidunia wanakata mauno na kwenye ma challenge za ma TikTok, ma Instagram na nini ndio zinaenda sana. Naona na mimi ili kwamba niweze kuuteka ulimwengu ama kuvutia watu ni kuenda kwenye hizo njia, lakini ni njia ya upotofu, tunaenda kupotea. Inabidi wewe ujue kijana huku unasimamia wapi, kwa sababu uangalie ukifanya njia kwa hiyo lengo, I mean, ukifanya kazi ya gospel kwa lengo hiyo, kazi hiyo haikuwa inadumu forever, haikuwa inadumu. Inakuwa naenda kwa muda kabisa, unaona na speed kweli, kwa sababu vijana wengi wanapenda hivyo, lakini watu wazima wataangalia vitu wanakuwa wana ignore na flip my page, anasema vitu gani hivi wameimba, mambo gani haya, sitaki hata kuyaona. Unakuta Familia imekaa nyumbani imetulia, wanataka sikiliza waimbaji. Wewe wanakosa hata muziki wako wewe kama mwana gospel watausikiliza ama watauangalia, kwa sababu the way umejipresent. Ile vile wale vijana ndio mambo yao. Lakini sasa unakia kuta vijana nao ni maji ya moto. Wanakuwa wanachoka vitu kwa wakati. Ukitoa kitu sasa hivi miezi miwili kimeshachokwa, kisha chokwa. Lakini sasa kitu gani ambacho kenyewe wewe unapaswa uset ambacho kitadumu, kibaki kinanga juu? Kuna kipindi mtu anapitiaga shida, hizi nyimbo ndio zinakuwa zinaokoa watu, hizi nyimbo ndio zinafariji watu, na hizi nyimbo ndio zinampa mtu hope ya kubelieve kwamba kumbe maisha haya dunia hapa, maisha ambayo naishi sio mwisho wa safari, kumbe bado nina safari ya kuendelea. Hata kama napitia hizi shida, lakini najua mafanikio yako mbele, najua kuna mambo mengine mazuri ambayo nitayafikia. Kwa hiyo kuna kipindi sasa mtu akipitia shida hizo lazima aende angalie nyimbo gani itamfariji, ama nyimbo akiingia YouTube pale ana search kuna wimbo itampatia ile faraja ama itamuelekeza njia fulani, njia nzuri kusema kwamba mimi niishi maisha yangu hivi na hivi. Unakuta wewe kama uko kwenye hizo level, unakuta nyimbo zako zinasikilizwa sana kwa sababu zinadumu. Unaona? Hata ipite miaka ngapi, miaka ngapi, hizi nyimbo zitabaki zinasikilizwa. Lakini sasa kwa mtu ambaye unapenda kuiga kwa sababu amevaa kanguo hapa na wewe uvae kwenye video yako, ujue ni vya muda tu. Na utakuwa unapoteza muda wako bure. Uko unaimbia bure, uko unaimbia ulimwengu. Yaani wewe hauna tofauti wa gospel na secular. Wewe unaimba secular, uimbi gospel. Unatumia maneno ya Mungu kuimba secular. Unatumia maneno ya Mungu kuimba secular, lakini sio wana gospel. Juu wana gospel lazima uwe tofauti na wana secular. Lazima wewe uonyeshe foundation, uonyeshe njia na uwe mfano bora kwa jamii. Kwa hiyo ndio kitu kimechanganya wana gospel wengi, kwa sababu tunataka kuvuma ila hatutaki kupana message ambayo inadumu. Unaona, tunataka tuvume ila hatutaki kuacha historia ama kupana message ambayo itadumu, kuendelea kuwakumbusha watu maisha mema ya kuishi maisha ya utakaso na kumwamini Mungu mwenyewe. Yeah.
Okay. Hii nahisi kama itakuwa ni swali yangu ya mwisho kwa sababu maswali ni mengi. Ningependa kuuliza mengi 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 mengi, lakini naona muda unakwenda.
Ndio. Yeah.
So napenda kuuliza hili swali la mwisho. Hivi wasanii wa Bongo Flava huwa wana makundi. Utakuta wana kundi ya WhatsApp, wanashauriana humo, wanaambiana hiki tunachokifanya kibaya. Hivi wasanii wa gospel na wao wana kundi kama hizo za WhatsApp za kushauriana, kwa sababu inawezekana wao wafanye hivyo, yule anayevifanya anaifanya sifa ya all gospel wanaoimba inakuwa ni sifa mbaya. So ninyi kama ninyi mmeshachukua hatua gani kama waimba gospel kukataza wale wanaofanya hivyo ili gospel isiwe na sifa mbaya?
Yeah, kitu ambacho tuko tunajaribu kuelewesha vijana sana na kitu ambacho kinatusaidia, hizi interview ndio zinakuwa zinatusaidia kufikisha ujumbe zaidi, kwa sababu kwenye nyimbo hauwezi ukaimba vitu vyote. Unakuta saa hizi ukiimba nyimbo ya dakika 7 isha kuwasha ni ndefu, mtu hata isikiliza tena mwanzo mpaka mwisho. Unaona sasa unakuja unakuta kuna mambo ambayo unatakiwa upekue kusema niimbe haya mengine niache. Sasa ila kwenye vipindi kama hivi ndio unakuwa unayatoa yote. Sasa unawaambia watu ni kwamba ni vizuri kuwa na group, ni vizuri kuwa na group za WhatsApp ama group zozote zile, ili kuweza kusaidiana kimashauri na nini, kwa sababu kwenye dunia hii hata kwenye kazi hizi tunazifanya kiukweli, ndugu yangu, mtu mwenyewe uwezi ukaweze kazi mwenyewe kama una wale watu wa kushika mkono wa kukuelekeza. Kuna ambapo wewe capacity yako ya kuthink inaweza ikaishia hapa, kuna mwingine naye inapanda kidogo kuliko ya kwako. Huyu akikushauri mambo na huku kuna mambo utajifunza, na wewe kuna watu ambao na wewe utawashauri, labda kuna watu ambao wanategemea kusikia kutoka kwako. Kwa hiyo kuwa na magrupe ni vizuri, muwe mnashauriana, mnapeana hizo mashauri tuseme, mnashauriana, mnapeana mawazo kusema kwamba tuendeleshe kazi ya Mungu vipi, tufanye aje, tujitofautishe vipi na wengine, na kikubwa zaidi ni kujenga ule umoja, kwa sababu mkiwa na umoja ndio itakuwa ni nguzo kubwa ya kazi zenu. Unaona, mkiwa na umoja usikie kwamba kitu cha huyu ni cha kwangu na cha huyu ni cha kwa, na cha kwangu ni cha kwake, mtakuwa na ile nguzo moja, hakuna ambaye anaweza kaibomoa. Yaani popote mtaenda, wewe ukiandaa concert, ukiandaa event yoyote ile, wote wanakuja kusupport. Na mimi nikiandaa, na mimi wote wanakuja kunisupport. Unakuta mambo Yanaenda, yani ile nguzo ile chemistry tushaijenga.